Mambo vipi mtazamaji wa Mtanzania Digital? Usiulize niko wapi, kamera ya Mtanzania Digital iko maeneo ya Kongowe katika tawi la timu ya Simba Sports Club maeneo ya Kongowe, wanasema Simba kwanza. Mimi naitwa Ajida Abdullah, the international striker from Republican. Nyuma ya kamera yupo Will Classic, au vipi? Swala ambalo limetuleta hapa ni kupiga nao story kuhusiana na mchezo mzima wa Simba na Yanga ambao umetoka kufanyika kuchezeka majuzi. Habari za saizi jamani?
Nzuri nzuri.
Wema.
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje? Simba oye.
Gado oye.
Au sio? Nakubali. Bwana, wa mashabiki wa Simba, mimi kuna kitu fulani nataka tujadili kuhusiana na game ambayo mmetoka kucheza na watani wenu wa jadi. Nje ya uwanja kabla game maneno yalikuwa mengi, tunashinda, tunafanya hivi, tunafanya nini, tunafanya hivi. Uwanja mlijaza kama msemaji wenu alivyosema, tukajaza uwanja, mkajaza 3 points, mkashindwa kuondoka nazo. Baadhi ya watu walihusisha kile kitendo cha shabiki kuingia uwanjani, then magoli baada ya sekunde kadhaa magoli yote mawili yakawa yanarudi. Kwako ulipokeaje?
Hakuna ushirikina. Hakuna ushirikina. Labda nikukumbushe mechi ya Brazil, mtu aliingia uwanjani kumfuata kaka Tanzania hapa. Je, ingekuwa ndio hivyo tungemfunga nyingi Brazil? Mbona tukumfunga nyingi?
Lakini hakumfuata mchezaji yoyote.
Kama unakumbuka alikuwa anamfuata referee, alimfuata referee, alikuwa anamkimbilia referee, watu wakamblock. Kwa hiyo which means lengo lake ni kuwa kwenda kumzuru referee. Lakini amesahau huyo huyo shabiki kasahau kwamba goli la Tambwe la mkono alile referee huyo huyo na liliweka kati. Amesahau. Kwa hiyo siku zote mechi, ndio maana watani wa jadi. Unaposikia jadi lazima mashamla shamla, mbwembwe, nderemo na vifijo lazima vitokee. Ndio yale kama yale unayaona, mtu ameingia na jazba, kimuhe muhe kimempanda, lazima aende uwanjani naye aonekane kwenye TV.
Mchezaji mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga aonekane kwenye TV. Sisi Simba kama unakumbuka tulicheza yani relaxation game. Tulirelax sana. Wakati Yanga waliingia na intensive game, si tukarelax. So katika kurelax Yanga akajua hawa Simba ni rahisi, wamerelax. Kama unakumbuka hakuna alikuwa anaweka. Yanga alikuwa anaziba. Kama ni buti unaweka. Simba unachomoa. Angalia, nadhani unakumbuka mtangazaji, kuna unaona watu wana relax. Chama na relax, Mkude na relax. Yaani wale tunawategemea sisi wakaze wana relax kwa sababu walizarau game.
Baada ya jamaa kuvamia uwanja, kwako uliipokeaje?
Mimi nimeipokea ni sehemu ya mchezo kwa sababu ule ni mchezo na ile ndio mechi ya mtani wa jadi. Mechi ilikuwa ngumu. Sema tu kwamba mechi ya Simba na Yanga kawaida watu kuhusisha imani za kishirikina, na ndio maana yule bwana alivyoingia watu wameisha na imani ya kishirikina, kwa sababu baada ya kutoka yeye basi yale magoli mawili yakarudi. Ndio maana ikaitwa mechi ya watani wa jadi. Ni mechi ngumu. Sisi tumeenda na matokeo yetu mfukoni, kuanzia mashabiki imeingia vichwani vya wachezaji, basi wakajikuta kwamba baada ya goli mbili wana relax, Yanga wanachukua mchezo, wanarudisha magoli.
Mwenyekiti, baada ya yule jamaa kutoka uwanjani, kwa wakati ule ungekutana naye, ungemfanya nini au ungeongea naye nini?
Kwa kweli baada ya kuingia yule bwana, kwa sababu watu wengi walihisi bado ni ushirikina, kwa sababu baada ya kuingia yule bwana watu wakaona kwamba sare za goli mbili zinarudi, wakajua labda huyu jamaa aliingia ndio ameenda kumaliza mechi. Kwa hiyo sasa ikawa sasa kidogo katika watu wanachama wa Simba au wapenzi wa Simba ikawa imewatia hofu kutokana na mtu mwenyewe alikuwa amevaa rangi ya njano. Kwa hiyo ikawa inatia shaka kwamba inawezekana huyu bwana ndio amesababisha goli hizi mbili zirudi.
Wewe ungekutana naye ama ungekutana naye ungemfanya nini au ungemwambia nini?
Kwa muda ule kwa kweli wa jinsi watu wa Simba walivyokuwa na muhemuhe kwamba ndio amesababisha hivyo, nadhani ingekuwa mengine.
Inawezekana ikatokea vitu kama hivyo kwa sababu katika Afrika mambo kama yapo sana yani. Akaa mchawi vile vile. Yule Yanga ile pale ningemchapa makofi yani. Kwa sababu najua kabisa huyu sio mtu ambaye mzuri, anakuja kuniwangia. Wewe ukija nyumbani kwangu unaniwangia na kufanyia kweli yani. Umeelewa?
Mzee, ungefanya nini?
Mimi yule pale I say nadhani wangetupeleka wote polisi. Yaani mimi ningekuwa na kisu ningemchinja kabisa pale pale yani.
Kwa ungeua kabisa.
Ningeua kwa sababu alichonifanyia sio kitu kizuri kwa kweli.
Kakunyima raha ya mchezo.
Kaninyima raha mpaka dakika hii yani nimekonda.
Wewe hata hapa ukapata nafasi ukasema bana huyu hapa, ukaonana naye ametoka polisi, ukaonana naye bwana.
Mi nadhani bado mimi ataweza kunipeleka tu Keko yani.
Kabisa.
Haki ya Mungu.
Ah, basi na wewe mzee.
Kwamba vile ni vitu vya kawaida kwenye Simba na Yanga kwa sababu ni watani wa jadi. Lakini kidogo linahuzunisha kwa sababu kuingia kwake yule jamaa mimi nisingeweza kumpiga, lakini inawezekana kidogo kwamba ametumwa kidogo kuja kufungua mambo, kwa sababu hayo ni hizo kauli zipo kwa Hakuna blaza mpira ambayo usiokuwa na neno, vita ni akili blaza, na ndio maana unaomba kila timu inakuwa na kamati ya ulinzi, au sio?
Kwa hiyo mlifunga.
Kamati ya ushindi. Ukizungumzia kamati ya ushindi na mambo mengi, kuna tu hata wenzetu wanatugea upande wa Yanga kwamba wanasema kwamba Kagere amechukua ngoma nzito imemshinda. Umeona?
Kwa tetesi ambazo zipo na hali ambayo ipo, yule jamaa ambaye ameingia uwanjani ni shabiki wa Simba kindakindaki, unaweza kaamini?
Mshabiki wa Simba hawezi kuvaa rangi ya njano hata siku moja. At least angevaa hata t-shirt nyekundu hapa fadhali.
Hutaki kuniamini kama ni shabiki wa Simba.
Tuamini kwamba hivyo kama ni mshabiki wa Simba, kwa sababu kinachotambulisha labda angevaa hata jezi nyekundu, lakini alivaa jezi ya njano. Sasa tukaamini kwamba kabisa huyu ni Yanga damu.
Na usichokiamini sasa, huyo shabiki anakaa maeneo yako. Bwana njoo. Huyu ndio jamaa ambaye aliingia siku ya gemu ya watani wa jadi Simba na Yanga, lakini kwa hali ambayo ipo anasema kwamba kuna vitu ambavyo yeye alikuwa ameenda kuvifanya na tofauti na hivyo ambavyo watu wanafikiria. Labda waweke wazi mashabiki wenzako, anasema ni Simba kabisa, waweke wazi ili watoe hofu watu wote ambao wanagundua kwamba wewe ulienda pale kufanya ushirikina na watu na yale magoli yakarudi.
Najua wenyewe ndugu zangu mmechukia sana, ila mimi sikuingia kwa ajili ya uchawi wala nini. Sasa katika kuingia kwenye mechi ya Simba na Yanga, hii jezi, hii shati sio jezi ya Yanga. Sema tu ni shati ambayo tuliprinti channel yetu, jina la channel yetu hii. Kama ningepata shati nyeupe au nyekundu ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini sema tu shati nilikosa, na kile ambacho wanasema kwamba ni uchawi nini, sio uchawi, ilikuwa ni kofia hii.
Nyekundu.
Nilitoa mfukoni kwa ajili ya kujitambulisha kama mimi ni mwana Simba.
Hiyo ni hata mimi niliona hiyo mtu anaitoa pale.
Lakini sasa watu wanasema kwamba ni ilizi nini, lakini mimi sio mchawi na wala nilikuwa sijaingia kwa ajili sijui ya kushabikia Yanga, hapana, au kuletea uchawi Yanga, hapana. Mimi ni mwana Simba damu. Mimi ni mwana Simba damu. Niliingia tu na hii kofia nilikuwa nataka nipeperushe bendera ya chama changu cha Simba.
Ni miongoni mwa watu ambao walisema wakikutana naye kuna vitu ambavyo wataweza kuongea. Ni huyu hapo tayari. Unamuona? Una nini la kuongea?
Naomba nimuulize swali langu moja tu. Umesema lengo lako ilikuwa ni kutambulisha hiyo Shasta TV, Shasta TV. Una uhakika?
Na uhakika kwa sababu usiona kabisa hii hapa.
Una uhakika?
Uhakika si huu hapo, unaona Shasta TV mbele yako.
Unamaanisha nini?
Na maanisha chaneli yetu ya Shasta TV. Kwa mimi sijali kwa sababu ni katika kazi ambazo tumeamua kujishughulika nazo wenyewe. So unajua vijana wenu sisi elimu yetu ya darasa la 7, darasa la kwanza. Kwa hiyo ndio hivyo tumefungua chaneli kwa ajili ya kupata ugali. Ndio hivyo.
Basi hongera. Ushujaa.
Na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao walisema ukikutana naye unaweza kumfanyia kitu chochote.
Jezi ulikuwa sema nampiga hiyo.
Mimi nilikuwa nasema kwamba ningekutana naye mimi ningempiga hata kisu nikaenda kufungwa tu.
Ni huyu hapa.
Basi namsamehe.
Una lipi la kumwambia?
Mimi nakumwambia hata siku nyingine asiweze kufanya kitu kama hicho hapo katika utani wa Simba na Jadi, kwa sababu bwana ile ni hatari kwa mimi. Hata mimi mwenyewe ningekuwa kama nilikuwa niko pale nani pale uwanjani, na mimi nadhani ningejilipua. Nadhani pangekuwa kashe, kwa sababu mimi naipenda ile timu, naipenda sana Simba kuliko kitu chochote kile yani. Niko tayari kufa kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo asiende anafanya vitu kama hivi hapo hata siku nyingine. Wengi
Anaonesha anapiga magoti kwa niaba ya kuwaomba samahani mashabiki wote wa Simba. Nyie hili mnalipokeaje?
Mimi kwa washabiki wangu wa wenzangu wa Simba naomba wanisamee sana, na ni kweli najua nimewakwaza sana na nimewauzi sana. Naomba mnisamee kwa hilo.
Mwenyekiti, nimeamua kumleta huyu katika tawi lako kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo ya karibu anakaa ambayo lina tawi, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unafahamika na uongozi wa Simba. Nikaona nikimleta, alisema anataka aombe samahani kwa sababu sasa hivi kutembea mashabiki wakimjua wa Simba kuna inahatarisha maisha yake. Akasema okay, nitakusaidia kwenye hili. Mwenyekiti, wewe una dhamana ya kumsamehe ama kutomsamehe, una maoni gani kwenye hili?
Kwa hiyo kwanza mimi nashukuru kitu kimoja. Kwanza kuja katika tawi hili. Halafu pia kuja kujitambulisha kama mimi mwenyewe ni mwana Simba. Kwa hiyo sisi kama wana Simba, na kama mmekiri kabisa kwenda kwa nia mbaya, alienda kwa sababu ya kutafuta riziki, sisi tumemsamehe. Hatuna neno naye. Ila tunamuomba tu awe anafika hapa katika vikao, katika nini, tumjue kabisa kwamba yeye tuko naye huku Kongowe, ili kusudi Tuweke katika orodha yetu, katika daftari letu la orodha. Kwa hiyo tunawashukuru na tumemsamehe kwa hilo.
Bwana, katika gemu za Simba na Yanga siku zote haziishiwi vituko. Kama umeshawahi kukumbuka, umekuwa ukifuatilia sana gemu ya Simba na Yanga, washawahi kugomea wachezaji kuingia uwanjani, kitu cha kawaida. Watu kung'oa viti, kitu cha kawaida. Lakini ya mwaka huu 2020 ilikuwa tofauti kidogo, baada ya jamaa kuingia uwanjani alafu ikaonekana kama ameenda kufanya mambo yake, Yanga akaweza kurudisha. Mashabiki wa Simba iliwaboa, wakawa wanamtafuta. Nikaona sio mbaya, isiwe kesi kama nitaweza kumleta karibu na mashabiki wa Simba ili aweze kuwaomba samahani na vitu kama hivyo. Umewasikia wenyewe, wamemsamehe. Walikuwa wanaamini kwenye hilo swala kwamba jamaa alienda kutia usembe pale milango na magoli yafunguke, bahati wakapata magoli Yanga, lakini haikuwa hivyo. Nashukuru sana mwenyekiti kwa kuweza kuonyesha ushirikiano wako na wanachama wote ambao wako hapa. Mimi naitwa Ajida, the international striker from Republican. Cha msingi na cha ziada ni kwamba endelea kuifuatilia YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital, then uweze kupata kila kitu ambacho tunakiposti sisi. Pata nakala yako ya Dimba Bingwa na Mtanzania kwa kuweza kufahamu vitu vyote ambavyo vinajiri. Niwashukuru sana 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 wanachama wa Simba kwa kuweza kupata time yao na kuongelea swala hili kiamani zaidi, maana ni kitu ambacho kilikuwa kinamtisha na kusema kwamba hawezi kutembea kwa sasa hivi, anaogopa kuwa katika hali mbaya ya kimaisha. Asanteni sana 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 sana. Mimi niwashukuru sana. Mimi naamini sasa mtaishi naye vizuri sana kijana wenu, na naomba bwana. Mimi naomba uje uchukue kadi. Au kadi unayo?
Sina kadi.
Basi mwenyekiti huyu hapa, mtafanya michakato yote.
Niite mwana Simba, kumbe labda
Alafu
Na sisi watu wa Azam tumekusamehe kabisa. Hatuna shaka na wewe.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Kwa msimuone tena kikatisha kana nini?
Hatuna shaka na wewe kabisa. Ila sijajua unaitwa bwana nani?
Naitwa Shaban Nyembwe au Shaban Bilali.
Basi usijali, mimi naitwa Frank Ebert Ndelo, au sio?
Asante.
Tuko pamoja.
Shukrani.
Bwana, ciao.